Mtumwa.
Mpaka
Tatu Mtumwa.
Panaidi mbele ya Chama Mapinduzi nitakulinda mpaka
Kufuatia maadhimisho ya kutimiza miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi, Jumuiya ya Umoja wa Wanawake Tanzania UWT Wilaya Kaskazini A imeandaa kongamano la kujadili mambo mbalimbali yatakayowezesha kujipanga upya mikakati katika kuimarisha kiuchumi, kijamii na kisiasa. Akifungua kongamano hilo, mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT ngazi ya wilaya Lucy John Mpembo huko katika ofisi ya wilaya Kaskazini A Gamba amesema mwanamke ndio muhimili mkuu katika kuunganisha familia na jamii, hivyo lazima kubeba jukumu la kuunganisha Chama cha Mapinduzi kiendelee kuwa madhubuti siku hadi siku na kutimiza malengo na shabaha ya jumuiya hiyo katika kutatua changamoto za wanawake nchini.
Tumeitana hapa kama kawaida yetu akina mama, kwa sababu jambo lolote ni mwanamke, jambo lolote ni mwanamke. Chama ili kiwe chama ni mwanamke, rais wa Tanzania mwanamke. Kwa hiyo mwanamke, tukimwacha mwanamke panakuwa hapana jambo. Ndio maana tukasema tuwaite akina mama wa Kaskazini tuje tupange na tujadili mawili matatu. Lakini katika kupanga na kujadili mawili matatu, kuna mtu wa TEHAMA hapa, afisa TEHAMA wetu wa wilaya ashaingia, nadhani mmemuona. Atafanya kazi ya kuwaingiza wanachama kwenye mfumo, kwa sababu Kaskazini yetu tumeonekana wanachama wapo wachache, lakini ukiangalia kumbe wanachama wapo kwenye madaftari, hawajaingia kwenye TEHAMA. Kwa hiyo tumeona tumuite leo ili ambao hawajaingia kila mmoja hapo aende akahakiki, na ukiona haujaingia uingie kwenye TEHAMA. Tayari eh? Na baada ya hapo tutakuwa na usafi wa jengo letu. Nadhani wote mnajua kama tuna jengo letu hapo nyuma, si ndio? Akina mama oye! Lile jengo ni la kwetu sisi akina mama. Tukililaza tunalilaza sisi. Tukichangamka tukalifanya likaisha, tumechangamka, tumefaidika pamoja. Kwa hiyo tukimaliza hapa tutaenda kufanya usafi pale nyuma. Tukimaliza kufanya usafi tutaongea mawili matatu, tena tutakuwa tushamaliza ile siku yetu ya kuadhimisha na sisi. Lakini pia tunatakiwa tu tunakutana angalau mara moja mara mbili kama hivi kubadilishana mawazo. Pengine kuna changamoto huko. Tulipita sisi tawi hadi tawi kwa makatibu wa tawi, tukakuta changamoto nyingi tu. Kwa hiyo tunaweza tukazijadili hapa na tukajua nini kifanyike,
Lucy amesema kumekuwa na jitihada mbalimbali zinazofanywa na serikali za kuwatetea wanawake katika nyanja mbalimbali za uimarishaji wa huduma za kijamii sambamba na kuwaunganisha katika kutumia fursa za kujikwamua na umaskini na kujiletea maendeleo. Hivyo amesema atakuwa mstari wa mbele kuungana na wanawake hao kuwapatia mafunzo mbalimbali ya ujasiriamali ili kupata kipato na kujiimarisha kiuchumi.
kwa sababu unaambiwa jambo lolote ni mama, jambo lolote ni mama. Asipoenda mama mbele hakuna kitu. Sasa hivi Kaskazini yeye imeshuka kutokana na akina mama hatuna mwamko. Kwa hiyo tujitahidini tuwe na mwamko. Mimi nilipita huko matawini kwenu, nilipita majimboni nikasema undeni vikundi vya ujasiriamali. Mimi ni mwalimu mzuri sana wa ujasiriamali. Mtakapokwama mnataka mwalimu, niiteni. Nitakuja niwafundishe, nitakuja niwaelekeze, niwafahamishe mpaka jinsi ya kufungua akaunti, mufanye ujasiriamali huku mnafanya nini? Masuala ya chama, hapo ndo vitaenda. Kwa sababu mtu akiitwa atajua leo kuna hisa yangu kule. Ataenda kule, mtafanya masuala yenu ya ujasiriamali, lakini huku mtaongelea masuala ya nini? Ya chama. Jamani, ndo hatuwaoni wale wenzetu wanavyohangaika huko usiku na mchana? Au ndo kwa kuwa wao vikao vyao wanafanya usiku kwa usiku hatuwaoni?
Kwa upande wake, katibu wa jumuiya hiyo Mtenge Makame Faki amesema kuhusiana na udhalilishaji wa kijinsia, amewakumbusha wanawake wa UWT kuendelea kupaza sauti zao katika kupinga aina zote za udhalilishaji na ukatili dhidi ya wanawake na watoto na kutoa rai kuendelea kushirikiana pamoja kwa lengo la kupunguza maumivu na kuongeza furaha katika jamii.
Mote kwa katibu wa chama hujapata, nenda kwa balozi. Balozi ana buku lake lile, au yeye na nyumba zake anazijua. Unamwambia nataka unipeleke kwa Bifaida huyu, kuna mambo yake nayataka sijayapata.
Balozi huyo atamleta hodi. Ukifika pale mnajaza mna nini. Sasa haya mambo kama walivyosema wenzangu nyuma, tuwe tuna mashirikiano. Tukiwa tuna mashirikiano ndipo tutafanikisha. Lakini mtu akikaa peke yake tu nyumbani, kama katibu kapewa kakaa nalo, mwenyekiti wake hajamwambia wala hana habari, matokeo yake yanakuwa kama haya.
Akitoa pongezi kwa wanachama hao, mjumbe kamati tekelezaji Rahma Abdalla Maisara amewataka wanachama kuhakikisha wanakuwa na mashirikiano na viongozi wao ili kuendeleza ari ya kufanya kazi kwa uadilifu na kutoa michango mbalimbali katika jumuiya hiyo ili kuongeza zaidi mafanikio.
Akina mama wa wilaya ya Kaskazini A tumejipanga leo kuja kufanya sherehe yetu ya kutimia miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi kwa kufanya kongamano letu dogo na mambo yetu mengine mengine yamo ndani ya kongamano. Fikiri tangu tufanye ziara ya mwenyekiti taifa hatujawahi kukutana kikao kikubwa kama hiki. Kwa hiyo hatuna budi kutoa shukurani zetu za dhati za kujipongeza wana wa Kaskazini A, kina mama. Jamani, kwa kweli tumefanya vizuri mno kwenye ziara ile. Vizuri mno. Tujipongezeni vizuri mno.
Mwenyekiti huyo akiwa katika kongamano la Umoja wa Wanawake Tanzania UWT wilaya walipata fursa ya kutoa kadi kwa wanachama wapya wa UWT zaidi ya 20 na kuwaingiza katika mfumo wa kielektroniki.
Toto mnara huo horiawe Unguja, toto mnara huo horiawe, tushafaulu rasi yeni nanga maji maranga.
Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaitun Bakari, KHD TV, elimu ni hazina yetu.